Ningependa kujua jina lako.
Mimi naitwa Fausta.
Naitwa Fausta. Wow. Una jina zuri kweli yani. Yaani una jina zuri kama ulivyo yani. Wewe mrembo. Ah, unajua Fausta, mimi nilipokuona tu hapa kiukweli yani nimetokea kuvutiwa na wewe. Nisiwe muongo yani. Mimi ni mwanaume.
Mwanaume wa mjini waongo sana.
Kwa nini?
Yeah, wengi ni waongo.
Sasa Fausta, usichukulie wanaume wote ni sisi ni waongo. Kuna wengine ambao ni mmoja wapo kati yangu mimi ni watu ambao tuko wa kweli. Unaona? Mimi ni mkweli katika wanaume ambao nawajua wenu waongo ni tofauti. Mimi ni mkweli sana. So nilikuwa naomba tu kwa sababu nimevutiwa sana na wewe.
Basi sawa kama utakuwa mkweli.
Nashukuru kusikia hivyo. Ningependa tubadilishane mawasiliano kama utaweza. Asante, nashukuru Fausta. Basi tutawasiliana.
Asante.
Kwa wewe si unaelekea hivi?
Mimi naelekea hivi.
Basi naomba nikutwishe.
Hapana, nabeba mkononi.
Wewe mkononi. Basi sawa, haina shida.
Sawa.
Haya, bye.
Poa.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
unajua nimepigiwa simu kazini, nimeambiwa leo kuna kikao. Sasa nilikuwa nahitaji nikiondoka hapa nishakula. Lakini nashangaa mpaka sasa hivi hamna kinachoendelea.
Hamna shida mume wangu, muda si mrefu nitaandaa kwa sababu kuna vitu kidogo tu ambavyo sijavikamilisha hapa. Kwa hiyo namuita tu Fausta hapa mara moja akanichukulie vitu hapo gengeni nije niandae.
Unajua huyu mdogo wako huyu Paulina huyu. Yaani huwa akiagizwa dukani lisali naishi bado hajarudi. Sijui anakuaga na mishi gani huku barabarani.
Hapana mume wangu jamani, sasa hivi tu anarudi.
Yaani usipokuwa makini utakuja kuletea mimba humu ndani.
Sawa mume wangu. Fausta,
Abe dada.
njoo mara moja nikuagize gengeni.
Abe.
Nenda gengeni kachukue karoti, kitunguu, hoho, fanya haraka kwa sababu shemeji yako ana kikao. Kwa hiyo nije nipike mara moja ili awahi.
Sawa.
Haya.
Franki, mambo?
Oh, Fau.
Oh.
Mambo.
Poa, mzima?
Safi, uko poa?
Poa poa.
Ah, isi rafiki yangu, nilikuwa nimekumisi kinoma yani. Karibu.
Asante. Nilikuwa nahitaji nyanya, karoti, hoho na kitunguu.
Nyanya, karoti na kitunguu.
Na hoho.
Na hoho. Ah. Sawa. Unataka nyanya za shilingi ngapi?
Za 200.
200. Okay, sawa. Unataka na kitunguu cha shilingi ngapi?
Cha 100, hoho ya 100.
Kitunguu cha 100, hoho ya 100 na nini?
Karoti.
Karoti ya shilingi ngapi? Maana hapa kuna kuanzia 100.
Ukipenda kuniongezea labda pilipili.
Tatizo lako wewe kila siku na wewe unakuongea. Basi nakuwekea karoti na pilipili, najua unapenda pilipili sana. Na nyanya chungu.
Hapana.
Nyanya chungu pende. Basi sawa. Ah. Karibu.
Asante.
Mimi napenda tupige story kwanza, alafu kama kawaida yetu afu unamaliza unaondoka.
Hapana. Wewe unawahi. Wewe kila siku unasema tu tupige story.
Ah, mbona na mimi sinapenda kupiga story na wewe jamani. Kwa hiyo wewe hujisikii kupiga story na mimi?
Kila siku mimi nalalamikiwa nyumbani.
Kwa nyumbani kila siku anakusumbua.
Eh, wewe ukija hapa unapenda tupige sana story.
Yaani unajua mimi nilikuwa napenda sana tupige story. Yaani unajua nishazoeaga wewe ukija hapa tunakaa hapa tunapiga ndani ya zima. So unajua mimi bila kukuona wewe huwa siliziki. Yaani mwisho wa siku hapa kagengi kote kaishe kwako.
Hapana. Nitakutia hela bwana.
Basi sawa, haina shida. Wewe tutawasiliana.
Haya poa.
Wewe wawahi nyumbani ili mradi na leo usije ukagombezwa maana ikawa chanzo muuza genge.
Haya poa, bye.
Haya, bye. Ah, kagenge kote haka mwisho wa siku kataisha. Maana sio kwa kibuti hicho.
Ile juzi narudi, yaani narudi tu kazini, nimefika pale getini tu. Nimekutana na shemeji yangu bwana. Yuko na kijana fulani hivi. Angalia kule. Angalia kule. Tayari. Nilikwambiaje mimi? Nilikwambiaje tutaletewa mimba hapo nyumbani?
Ah, mume wangu sio kweli bwana, mimi siamini.
Ona si nini?
Labda pengine anajisikia vibaya tu au labda malaria.
Vibaya wapi mke wangu? Wewe mtoto mdogo.
Sawa mume wangu, lakini da siamini lakini.
Mwite muli.
We Fausta,
Abe.
hebu njoo kwanza.
Haya.
Abe dada.
Vipi mdogo wangu?
Safi.
Mbona sikuelewi?
Nahisi kama malaria.
Unajisikiaje?
Malaria.
Ulienda hospitali au?
Hapana, navyohisi tu.
Una uhakika?
Dada, mimi nahisi malaria.
Sikia.
Na kama sio malaria je?
Sikia. Shemeji.
Be.
Unaonaje kama ungeenda kucheki mimba?
Sio mimba, nahisi malaria.
Hapana. Mimi naomba msisumbuke, shemeji yangu. Mke huyu kabla mjampima chochote, hebu kampimeni mimba kwanza.
Be. Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Fanyeni hivyo.
Upo tayari twende hospitali?
Dada, na malaria.
Kama ni malaria twende. Hebu twende huko tukapime.
Dada.
Naona unaleta ujinga ujinga tu.
Dada, mimi nakwambia sina mimba.
Mkiambiwa mtulie wasichana saizi hamsikii.
Mimi nakwambia sina mimba dada.
Unaletea letea ujinga mimi wewe. Kama huna mimba itajulikana kama ipo au haipo, ndio utakachojua. Ehe, shogangu, bora hata nilivyokuona. Maana huu mguu ulikuwa unakuja ofisini kwako.
Kuna shida gani kwani?
Ah, wewe acha tu, na mdogo wangu huyu hapo. Hata simuelewi yani. Mara anatapika. Nikimuuliza ananiambia anajisikia vibaya, mara kichwa, mara sijui nini, hata simuelewi. Lakini mimi ninavyoona ana mimba huyu.
Sasa mi ofisini nimeshafunga, ila hapa twendeni nyumbani na kipimo cha mimba.
Sawa nesi, haina shida.
Sawa.
Dada, nimechukua vipimo na haya ndo majibu yake.
Abe. Aise.
Ni kweli ana ujauzito.
Shit. Da? Si nilikwambia mdogo wangu. Nilikwambia una mimba wewe. Lakini ukawa mbishi. Umeona?
Dada, mimi nilikuwa sijui kama ni mimba.
So dada, ulikuwa hujui nini? Majibu umeona yalivyoonyesha? Umeona majibu yalivyoonyesha? Yaani wewe hata sijui niongeaje wewe.
Nilikuwa najua malaria.
Dada, mimi nilikuwa najuaje? Nesi, nashukuru bwana, ngoja sisi twende.
Haya.
Haya, bye. Hebu nyanyuka twende.
Dada, ngoja nivae viatu.
Hebu twende bwana. Ndio hivyo mume wangu, kama ulivyosema ni mjamzito.
Wewe ulikuwa unanikatalia? Mimi nilikuwa najua hii mipango mwisho wake ni nini.
Nilikukatalia mume wangu kwa sababu nilikuwa sina uhakika, lakini nimempeleka hospitali nimepata uhakika ni mjamzito.
Ehe, kwa hiyo unafanyaje?
Ndio hivyo nimemleta hapa ili tushauriane tunafanyaje.
Lakini mwenye mimba si yupo?
Ndio anadai yupo. Kwa ndio nimemleta.
Basi mwite mwenye mimba yake mkabidhi mzigo wake leo mwenyewe. Shemeji.
Beshe.
Hivi anayesema dada yako ni sahihi?
Ndio.
Ehe, kwa hiyo huyo ambaye alikupa mimba mlikubalianaje?
Mimi shemeji niliendaga tu siku moja.
Siku ya kwanza. Wale unajua kwamba mimba inaingia siku ngapi? Sasa fanya mpango mpigie simu huyo mtu aje hapa.
Sawa.
Sawa?
Sawa. Halo. Nilikuwa nasema hivi, shemu anakuomba nyumbani mara moja.
Sasa wewe
Abe mume wangu.
nenda zangu kazini.
Kumekucha mume wangu.
Eh, bwana.
Haya mume wangu. Kazi
Haya.
Shemeji, samahani.
njema.
Kila samani.
Yule mpenzi wangu nilompigia simu juzi kasema leo anakuja.
Sasa mbona hujaniambia mapema?
Nilisahau shemeji.
Mimi lakini wewe kazini. Anakuja muda gani?
Samahani. Hajaniambia muda lakini sio muda anakuja.
Ah, sawa. Cheleweshana hapa kazi bwana. Au kasha kupiga kesha kuambia mapema.
Hapana mume wangu, mwenyewe sina taarifa yoyote, ndio namsikia sasa hivi anavyokuambia wewe.
Sawa.
Karibu.
Oh, vipi?
Karibu ndani.
Mambo. Ah, habari yenu?
Safi, karibu.
Asante sana.
Ndio.
Ndio Fausta.
Nimekuita kwa sababu shida kina dada alikuwa anakuhitaji.
Karibu sana kijana.
Shukrani.
Sijajua unaitwa nani?
Mi naitwa Frenki.
Ya, sawa Franki. Unaje Paula?
Paula ni mchumbangu, yaani ni mpenzi wangu mimi.
Ah, okay. Kinachoendelea nafahamu kwamba juu ya Paula,
Hapana, kiukweli mzee sijui, maana kanipigia tu simu juzi hapa, kanaambia kwamba nahitajika hapa nyumbani, lakini kutokana na pilika pilika ikabidi nibanwe kidogo. Kwa hiyo nimekuja hapa ili nijue ni nini nimeitiwa hapa.
shemeji yangu ni mjamzito.
Ndio.
Lakini mhusika nikaambiwa ni wewe.
Ndio.
Tukasema haina haja kulea mimba ya mtu mwingine.
Ndio.
Tukasema tuitie huyo mtu ili tuweze kumkabidhi mzigo wake akaulee mwenyewe. Sasa hapa tumekuita ili tuweze kukabidhi mzigo wako uende kaulee mwenyewe.
Paula, mbona hukuniambia?
Sikuambia nini wakati nilikuwa nakupigia simu kila siku upatikane?
Mzee, kwanza kabisa unajua mimi Paula nampenda sana. Tena sana tu, lakini kwa hili ambalo limejitokeza sidhani kama nitalimudu. Mzee wangu, mimi kwa sasa hivi nilikuwa sijajipanga kulea kitu na wala nilikuwa sijajipanga kabisa kuwa na familia. Sasa Paula, maisha yangu yenyewe unayajua.
Unasema nini wewe?
Yaani
Frank, unasema nini?
nisubiri kwanza niongee na walioniita. Kwa sababu mimi sasa hivi siko tayari kumiliki mtu na wala siko tayari sasa hivi kumiliki ujauzito wa mtu ambao ya ukiangalia mazingira yangu, uwezo wangu wenyewe yani haupo. Yaani sina uwezo wa kuhudumia mimba sasa hivi. Labda mzee nilikuwa napenda niwape ushauri kidogo. Ningependa tu hii mimba itoe kwa sababu mimi siwezi kuihudumia. Yaani mazingira yangu yenyewe hayaruhusu. Sina kipato. Sina pesa yoyote. Nitaimiliki vipi hiyo mimba kama siwezi kumhudumia? Ushauri wangu mkubwa, mimi naomba aitoe hii mimba.
Unasema nini Frank?
Paula, naomba tu nikwambie kitu kimoja. Kama unanipenda kweli, naomba hiyo mimba uitoe.
Frank, kumbuka uliniahidi vitu vingi. Alafu leo nimekuita unakuja kuniaibisha kwa wazazi wangu vipi kweli Frank?
Mzee, mimi ushauri wangu ni mkubwa ni huu hapo. Siwezi kulea mimba kwa sababu kipato changu chenyewe ndio hichi hapo. Sasa zingua bana.
Paulina mdogo wangu.
Dada, Frank nimemkuta kwa heshima zote anakuja kuniaibisha hapa nyumbani.
Ila ndo umetambua kosa na umewajua wanaume jinsi walivyo. Kwa sababu nilikuwa nakwambia kila siku mdogo wangu, kila siku nakwambia hizo ndo rangi halisi za wanaume. Mwanaume atakuja kwako atakwambia maneno ya kila aina, ya kila rangi, atamwaga sera za kila, yani atakavyokutaka wewe tu. Ndio hivyo.
Dada, hapana, sio kwa alichofanyia Frank. Frank anaahidi vitu vingi dada.
Ndio akakuahidi vitu vingi, lakini vipi leo amekuzalisha mbele ya wazazi wako? Yaani kakuzalisha mbele ya wazazi wako. Yaani mimi mwenyewe nimeumia vibaya mno. Yaani nimeumia kiasi kwamba yale maneno ningekuwa ndo naambiwa mimi. Yaani huwezi amini jinsi ninavyojisikia hapa. Ndio maana nakwambia mdogo wangu, kila siku nakwambia mdogo wangu, wanaume ni waongo, kuwa nao makini, unaona kama vile nakuonea.
Dada,
Ndio hivyo sasa.
kweli nimeamini dada.
Sasa mke wangu, nikwambie kitu. Mimi naondoka kazini. Sawa? Ila tambua nitakapokuja hapa nisimkute shemeji yangu hapa. Naomba aunge mguu aelekee kwa huyo mwanaume. Shamaliza.
Kama nilivyokuwa nakwambia mdogo wangu, umeona wanaume, umeona uhalisia wa wanaume walivyo, si ndio?
Dada, sikuamini kwamba Frank atakuja kunifanyia hivi mbele ya wazazi wangu. Frank nilimpenda sana dada, na aliniahidi vitu vingi, lakini leo kama nizalishe mbele ya wazazi wangu.
Ndio hivyo. Yaani wanaume ndio walivyo, kwa sababu mimi nilivyokuwa napiga kelele sana na wewe. Wewe mwenyewe ulikuwa unaona hapa, hata muda mwingine nikikuagiza tu hapo gengeni, unatumia masaa mawili matatu. Kumbe mwanaume mwenyewe ulikuwa unahangaika naye, unapoteza naye muda huyo. Mwanaume mwenyewe kaja akakuzalilisha mbele yangu mimi na shemeji yako, kweli anatamka maneno ya ovyo kabisa. Hana hata heshima, hana hata adabu. Leo hii kiko wapi? Kiko wapi sasa? Umebaki unalia, umebaki na huzuni na mzigo wako ukakususia. Haya, unaenda wapi? Na shemeji yako kaondoka, kasema asikukute. Tunafanyaje?
Dada, mimi nitaenda wapi?
Tunafanyaje? Unajua kabisa, na ndio maana nilikuwa nakusema kila siku mdogo wangu tulia. Tulia mdogo wangu, wanaume ni waongo, unaona mimi nakuzibia riziki, si unaona nakuonea wivu. Lakini mimi nimeliona jua muda.
Dada, jaribu kuniambia msamaha kwa shemeji.
Ndio hivyo. Kwa sasa sina jinsi, itabidi uondoke. Itabidi uondoke, yani wewe nenda popote. Mimi shemeji yako akirudi nitaongea naye. Zeni akikubali nitakupigia simu, utarudi mdogo wangu, utaendelea na maisha. Kwa mimi na nitadili na shemeji yako, nitajua mwenyewe jinsi gani nitakavyoongea na shemeji yako, atakavyonielewa tu utarudi. Kwa sababu mimi ndo baba, mimi ndo mama, hamna kwa kwenda.
Basi dada, nakuamini wewe. Najua hapa mjini sina pa kwenda zaidi ya hapa.
Ndo ukomege. Na muda mwingine mwe mnasikia mkiambiwa na wakubwa au ukiambiwa na dada yako, ukiona dada yako anakuonya kitu, jaribu kutafakari mara mbili. Sio kama mimi nakuwa nakuonea wivu mdogo wangu. Yaani mwenyewe nimeumia sana. Haiwezekani mwanaume wako aje kukuzalilisha mbele yangu, mbele ya shemeji yako. Wote tumeonekana wajinga. Hasa mimi shemeji yako ndo unaona yani kanifanya kama vile sijui kitu gani, anaona mimi na wewe tunashirikiana. Kwa hiyo ndio hivyo. Wewe fanya tu mpango uondoke. Maana mimi mwenyewe siwezi kuweka ndoa yangu oleana. Mwenyewe mume wangu nampenda. Oh. Mume wangu.
Asi. Nimechoka. Nina njaa. Hamna chakula chochote.
Mume wangu ndo hata salamu hamna, au ndo umevurugwa na njaa?
Njaa.
Vipi za huko toka?
Uko safi. Sijui hapa nje.
Hapa salama.
Kwanza hebu niambie nilivyoacha. Umefanya kama nilivyokuagiza?
Ndio mume wangu, nimefanya kama ulivyoniagiza.
Safi. Bora waache wakapambane wenyewe, maana siwezi kulea damu ya mtu mimi hapa.
Sawa mume wangu, uamuzi niliofanya, yani nimefanya hivyo kwa sababu ndo umeamua, lakini ile swala mume wangu mimi nilikuwa natamani tukae tuliongee, kwa sababu yule ni mdogo wangu na mimi ndo damu yangu. Kama unavyojua hana pa kwenda. Mimi ndo mama, mimi ndo baba. Kwa hiyo hapa nilipo sina hata amani. Yaani nipo kama sipo. Kwa sababu mimi haiwezekani niwe nakaa hapa nakula na shiba afu mdogo wangu sijui huko anaishije. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mume wangu, kama inawezekana basi tukae tuyamalize. Mwanaume mwenyewe ndo kama vile kashamkataa mbele yetu. Unadhani kuna nini?
Tena maongezi kama haya mke wangu, haitakiwa ushaniangalia chakula nimekula ndio uanze kuyazungumza. Lakini umeanzisha sasa hivi nahisi atakuwa mazuri.
Basi sawa mume wangu, nimekuelewa.
Basi umeshaanzisha tuyamalize kabisa. Mimi nataka nikwambie hivi. Mdogo wako ndo kafanya hivi leo. Si ndio?
Ndio.
Je, ingelikuwa amefanya ndugu yangu mimi, wewe ungesemaje?
Najua mume wangu, mdogo wangu ndo kafanya hivyo. Lakini ndo imetokea, na hata angekuwa ndugu yako wewe, sidhani kama ungefurahia.
Mimi nisingefurahi. Je, wewe ungefanyaje?
Ndio maana nimekwambiaje mume wangu, ili swala tulikae tulizungumze. Hata angekuwa ndugu yako wewe, lazima tungekaa tungezungumza na tungelisolve tatizo linaishije. Ndio maana nimekuomba mume wangu, tulisolve ile tatizo tulimalize. Yule ni ndugu yangu mimi, kama unavyojua wewe, yule ndo mimi, ndo mama, mimi ndo baba.
Lakini najua mdogo wako tayari kashakuwa mtu mzima sasa. Sawa? Inatakiwa na yeye awe na maisha yake. Sasa ni mwanzo wa safari tayari kaishauanza. Sawa? Kwa hiyo mimi nilikuwa naona tu cha msingi kwamba alipokuwa ameondoka angeenda kwa huyu mwanaume wakaendelea kuanza na maisha yao, ili sisi tuendelee kufanya nini na maisha yetu. Sasa wewe unaposema kwamba yule tumfanyeje, tumsamehe arudi, Kwa hiyo tulee mtoto wa mtu hapa, si ndio maana yeye tumlishe na kiumbe alichobeba tukilishe, tukivishe, ndio unachotaka.
Sio ninachotaka mume wangu. Ni bora hata mwanaume mwenyewe angekuwa kajibu majibu mazuri kwa mdogo wangu. Lakini mwanaume mwenyewe kama ulivyomuona alivyokuja, hajaonyesha nidhamu yoyote kwetu sisi. Majibu aliyotoa hapa,
Hivi ngoja kwanza. Hivyo alimrubuni nini mdogo wako yule mwanaume?
najua mume wangu, mimi hata sijui, yani sijui kabisa, yani kanivuruga mimi mwenyewe hapa sielewi, kwa sababu mwanaume mwenyewe ni wa ovyo wa ovyo wa ovyo.
Ni kitu gani aliyempa?
Hana mbele wala nyuma.
Alafu amekuwa jasiri, anaongea utafikiri yuko kwake.
Sasa umemwona kwanza hata jinsi alivyokuja hapa, mwanaume kavaa tu ovyo, haeleweki eh? Wasichana wa saizi hawasikii wala hawaelewi. Yaani kuhusu mdogo wangu, ndio maana hata kipindi kile ulipokuwa unalalamika mume wangu, mdogo wako si hivi na hivi, pau hivi na hivi, nilikuwa nakubishia. Muda mwingine ni kweli naweza nikamwagiza hapo gengeni akatumia nusu saa zima. Genge liko hapo nyuma. Sasa sijui huyo kijana wake ndo anafanya kazi huko gengeni, sielewi. Ndo alikuwa anamchelewesha.
Mapenzi ni upofu mke wangu. Yawezekana mwanaume hana pesa lakini akawa na mapenzi ya dhati. Lakini sasa cha ajabu nilichokuwa nakitegemea mimi, sawa, mistake imetokea, si ndio hivyo? Basi achukue kiumbe ambacho amekifanya kwa huyo shemeji yangu, wakae wakifanya wakilee, eti anamwambia atoe. Kweli na akili yule mwanaume kweli?
Yaani mume wangu.
Yote kwa yote.
Yaani mume wangu, ukisema mapenzi ya dhati, mimi pale sijaona mapenzi ya dhati yoyote. Yaani pale yeye alikuwa anampenda tu jinsi alivyo, lakini baada ya kuja kumwambia mjamzito, umemuona mwenyewe alivyomjibu majibu ya ovyo. Amemuonyeshea dharau mbele yetu, katuletea dharau hata sisi ambao tunaishi na Pau humu ndani. Yaani katuona wote, yaani katuchukulia wote kama Paulina anavyomchukulia. Pale ndo utasema kuna upendo kweli? Pale unasema kuna upendo, kuna upendo kweli kwa yule mwanaume kweli?
Yaani nakwambia hivi, yaani yule kijana angelikuta amenikuta kile kipindi changu nafanya fanya mazoezi, ningemtandika makofi. Sema tu ndio hivyo tena, na umri nao sio rafiki. Sasa mimi nasema hivi, mwambie mdogo wako arudi. Ila atakapokuja kurudi tena hapa, sihitaji kuona anafanya ujinga tena ule anarudi kuona anafanya mwanzo. Yaani akirudia tena kufanya ujinga kama ule, mnaondoka wote hapa. Sura nielewa?
Nakuelewa mume wangu.
Fanya mpango basi wa chakula, maana da.
Asante Mungu. Yaani mume wangu, yaani hata sijui hata nikwambie nini utanielewa, au hata sijui hata niseme nini au sijui nifanye nini mimi ili unielewe. Yaani nakushukuru sana mume wangu kwa kunielewa. Maana hapa nilipo hata nikinywa maji alikuwa hayashuki. Yaani kila ninachokiona humu ndani yaani nilikuwa sielewi elewi kwa sababu naishi bila amani. Wazazi wetu washafariki. Ukiangalia mimi ndo mama, mimi ndo baba. Unadhani Paulina akikaa huko ambako mimi sielewi yuko wapi, unadhani mimi nitaishi kwa amani mume wangu?
Nakwambia hivi, akija hapa naomba ukae naye kwa kina, umwelekeze namna gani amekosea na nini afanye.
Yaani najivunia wewe mume wangu, yaani najivunia wewe mume wangu. Yaani sina lingine zaidi ya kusema asante mume wangu, nakushukuru. Yaani nakushukuru sana.
Basi mke wangu, haina shida.
Yaani nakushukuru sana mume wangu.
Mimi najua kwamba hata nikisema kwamba yule hapa asije tena, na ataenda kuwa nanili tu, ataenda kujiuza, sio anaenda kufanyaje, hata anaweza akaingiwa na mawazo akafanya nini? Akatoa mimba, sivyo akaamua kutupa mtoto. Sasa na sisi tangu tumeoana mpaka leo hatuna mtoto.
Mavwali.
Odi. Karibu. Karibu.
Wewe.
Yaani huyu ndo anachosha kweli.
Si unamjua Frenki?
Frenki huyu huyu Muzagenge.
Huyo huyo.
Kafanyaje?
Na kanipa ujauzito.
Frenki muuza genge kakupa ujauzito.
Pole. Makubwa.
Yaani hapa nilipo hata sielewi na watu sio.
Kwa hiyo sasa imekuwaje?
Nimemuita nyumbani. Kanikatalia mbele ya wazazi. Tena kwa kauli ananiambia nitoe.
Bora utoe, bora utoe.
We usitoe.
Ah, shoga yangu.
Bora utoe nakwambia.
Usitoe.
Mwanaume kakataa mbele ya wazazi wako.
Toa mimba hapana.
Huyo mtoto atamlea? Mtu kakataa
Yaani
Mwanaume
jamani.
kakataa kabisa.
huyu.
Mtu kakataa, unaikaje na mimba yake? Si bora uitoe tu.
Shoga yangu toa mimba hapana.
Usitoe mwenzangu.
Frenki tu yule mwenyewe kiruka njia. Huyu naye ndo alichachamaa, alikuja moto kama moto.
Shoga yangu ngoja, dada kanipigia, ngoja kwanza. Halo. Ah, sawa. Dada kaniita nyumbani, ngoja nikamsikilize.
Nenda kwanza kamsikiliza, alafu ukija utachukua hayo vilago vyako.
Nenda. Nenda bwana kamsikilize.
Kamsikilize. Kamsikilize kwanza.
Kwanza. Utarudi.
Kamsikilize kwanza.
Akisema nikae. Tafuta begi.
Utakaa.
Utafuata begi.
Haya, karibu.
Haya, poa.
Haya, baadaye. Haya, poa.
Haya. Makubwa haya
Ujauzito na Frenki.
shoga. Frenki mwenye huyu huyu.
Hey.
Mbona vinyanya vimemponza?
Genge lenyewe lile lipo tupu, tutembee nyanya mbili tatu.
Atampa nini?
Hey.
Mimi japokuwa nimemshauri asitoe, lakini
Ah, basi nao umekosea. Bora ungemwambia hapa hapa kama nilivyomwambia mwenzio.
hapana. Ila nakutoa.
Bora atoe. Vipi shoga, hivi hujasikia habari kuhusu yule ndugu?
Tena ya Fausta.
Hujapata habari zake? Eh.
Hajanipigia simu bado.
Na wewe vipi? Hata sina habari naye, hajanifuatilia kwenye simu, hata sielewi hili wala lile. Toka ameondoka siku zile, kanichosha.
Sijui imekuwaje.
Unajua kanichosha?
Sijui imekuwaje.
Hey, jamani.
Odi.
Karibu pita.
Asante.
Jamani, shoga huyu hata hatajwi.
Watu wengine bwana
Vipi jamani?
Karibu shoga.
Asante.
hautajwi.
Shoga yangu nilikuwa nawafikiria nyie, unajua toka niondoke sijapigia hata simu.
Jamani.
Imekuwaje?
Mambo yamekuwaje huko?
Mambo yamekuwa safi shoga yangu, shemeji kanisamehe.
Kweli una shemeji, shemeji shemeji kweli huyo.
Dada akafanya jitihada kumbembeleza.
Inaonekana shemeji yako mkaksi.
Hapana.
Vibaya mno.
Kwanza mshukuru Mungu shemeji wake, shemeji huyo shemeji kweli, shemeji mzuri amemsamehe.
Wengine wangekuwa wakaksi.
Yaani acha. Hapa kwenyewe ndo nimepata mzigo wangu shoga yangu.
Shemeji kwa amesemaje?
Amesema nirudi ila nisiendelee ila muuza genge.
Utakubali wewe jamani. Unaenda kuchukua matumizi pale tena.
Wewe acha.
Haya.
Lakini mimi bado nampenda shoga yangu Frank.
Wakati
Bado.
tena mtu kakukana mbele ya wazazi tena unampenda.
Kwa nini? Nampenda tu yani basi tu sijui moyo. Ingawa kanishanifanyia vituko vingi lakini bado.
Wewe shoga yetu umechizika wewe kwa Frank wewe. Sio hivi.
Sasa sikia, mimi kilichonileta hapa shoga yangu nimepata mzigo wangu.
Ngoja nikakuchukulie maana.
Hivi
Utakujaga kunipa ukwaje siku nyingine.
Shoga yangu wewe acha. Na amani ya roho yangu imetulia.
kwa dada anasemaje?
Dada yangu namshukuru sana kwa kuniombea msamaha kwa shemeji.
Bora watu wenye dada zao hapa mjini jamani.
Namshukuru sana. Wewe mimi dada yangu ndo kama mamangu huyo.
Ah, jamani. Alafu namfanyia mambo hayo. Na wewe wauza genge wa nini na
Mimi acheni waache jamani.
Wewe utulie.
wewe wakina Frenki wa nini?
Uangalie na wanaume wa maana.
Kwanza wewe tumpe semina kidogo. Saa hizi huyo Frenki sijui nani, achana naye. Wewe leo ujauzito wako, ukisha leo ujauzito wako endelea na mambo yako mengine.
Frenki mwenyewe kila akija gengeni nguo ile ile habadilishi.
Basi sawa, nimeelewa eh.
Mtoto usiingize shoga naye.
Haya, mpeleke mwana.
Jamani.
Karibu sana rafiki yangu, karibu sana. Vipi, mbona kimya sana?
Ah, we acha tu, huko kwangu mimi sio kwema bwana.
Vipi tena?
We acha tu.
Ehe.
Pale nyumbani sina mdogo wangu ule Paula naishi naye.
Ndiyo.
Ndio hivyo.
Imekuwaje?
Yaani nimevurugwa, we acha.
Mm.
Ndio hivyo.
Yalitokea mambo mambo hivyo kuhusu ujauzito huo.
Mhm.
Basi mhusika alikuja pale tukaongea naye, lakini mhusika mwenyewe ndio hivyo alikataa.
Mm.
Eti akatuitia kijana anaitwa Frank sijui, akaja pale nyumbani. Alivyokuja pale tukamkalisha chini kumuuliza, akasema ndio mimi Paula ni mchumba wangu na nampenda sana.
Ndio. Mm.
Tukamwambia sawa, ila una habari kuhusu Paula?
Eh.
Akakana akasema mimi sina habari yoyote kuhusu Paula. Si ikabidi tumwambie bwana Paula ni mjamzito na ujauzito unasema ni wa kwako.
Aha. Aha.
Basi kwa hiyo baba wewe tulichokuitia hapa tunataka tukuulize, je, upo tayari kuhudumia ujauzito au vipi?
Aha.
Basi Frank huyo akakataa mbele yetu.
We.
Kamkataa mdogo wangu mbele yetu, mbele ya mume wangu, mbele yangu.
Jamani, ehe, kwa hiyo ikawaje?
We acha. Sina hata hamu. Kaka anajiamini, kajiachia mle ndani kama kwake.
We.
Anajibu majibu, yani yuko serious. Hamna anayemuogopa mle ndani. Yani wote anatuchukulia kama sisi wote ndo Paula yani.
Na shemeji pia sio alikasirika.
Ha? Shemeji tena ndo kakasirika, yani alikasirika, kakasirika kweli kweli. Unaona?
Mhm.
Alipokasirika basi akaniambia inakuwaje sasa mdogo wako anani abebe ujauzito afu tukae naye sisi hapa.
Mhm.
Tunaanza kulea ujauzito wake wakati mwanaume wake yupo, kwa nini?
Mm.
Basi ikabidi mimi tena nijishushe shoga yangu, nikaongea vizuri na mume wangu. Mume wangu bwana, swala ndo kama hivi lishatokea.
Mm.
Nani huyo bwanake mwenyewe ndo kama hivi kamkataa mbele yetu, sasa hatuna cha kufanya. Cha msingi hapa tujue sisi tunafanyaje na tunajua tutampokeaje huyu nani huyu Fausta.
Pamoja. Usikiza nikwambie rafiki yangu, shoga yangu. Maana sasa hivi maisha magumu unajua eh?
Ndio hivyo shoga yangu.
Sasa wewe huyo hiyo mimba kwa nini usimtoe tu? Au unaonaje ndugu yangu? Maana naona mtihani na shemeji na maisha yenyewe ndo kama hivi yalivyo sasa hivi magumu. Au wewe mwenyewe unafikiriaje? Maana mimi naona kama yani kwa ushauri wangu mimi ambao umenijia hapa na kunisimulia mkasa mzito huu mpaka nimeumia. Yaani kwa maisha yalivyo nimtoe tu. Sasa sijajua wewe
Ndiyo shoga yangu, najua kama maisha yenyewe ndo haya magumu, na mimi ndo baba na mimi ndo mama, lakini sasa kwenye swala la kutoa mimba kwangu mimi ni gumu kweli, yani hata sijaelewa bado, yani bado.
unafanyaje? Bwana wewe mimba mtoe. Haya mambo ya kusema si nini nini, Mungu mwenyewe ndo anayepanga, kwa sababu unaangalia na hali ilivyo.
Ah, shoga yangu ndo hivyo, mimi ndo hayo tu ndo na hivyo ni kilichonileta hapa, nitaka tu nishauri basi ndo hivyo. Sasa wewe umenishauri tu atoe, lakini mi bado
Kwa sababu mimi najua maisha yalivyo. Maisha yenyewe sasa hivi mwenyewe unajua maisha yalivyo. Eh? Leo tena hivyo wewe mtoe shemeji, kama vipi itakuwaje, mwambie tu imeharibika basi. Sasa kama hutompata ushauri wangu mimi tena sitaki uje uniletee mambo yako, lakini mimi nakushauri hivi. Haya mambo ya kusema si kufa kupona, mipango ya Mungu.
Sawa, lakini hakuna shida, lakini unajua katika kutoa mimba shoga yangu kuna mawili.
Najua.
Kuna kupona au kufa.
Ndio.
Na mimi sipo tayari kabisa kumpoteza mdogo wangu kwa kweli.
Sawa.
Maana mimi ndo baba, mimi ndo mama, na sisi tupo wawili tu.
Mm.
Kwa hiyo cha kufanya hapa mimi nitasubiri tu Paula akirudi hapa, nitakaa naye, nitaongea naye vizuri, nitamueleza kuhusu hilo swala la kutoa. Akikubali tutatoa, lakini akikataa mimi sitalazimisha kwa kweli, nitaacha.
Ulisha kunijulia hali?
Unakosa habari kuja kwanza. Hebu sogea hapo kwanza tuongee. Mimi Kuita hapa ili kuuliza kitu kimoja. Hivi toka ulivyoondoka hata kunijulia hali kweli?
Hivi Paula, una akili kweli wewe? Wewe ni lini, ni siku gani ambao ulithubutu kunyanyua simu kunipigia mimi? Ni lini?
Frank, kati yako wewe na mimi nani anatakiwa mjulie hali mwenzake? Na unajua kabisa umeniacha hapa na ujauzito.
Yaani ndio kwanza naamini kwamba wewe ni mwenda wazimu, yani hamnazo. Yaani mimi ninyanyue simu yangu, niweke salio langu kukupigia wewe. Ingali kwamba nini nikwambia kitu ukashindwa kukifanya. Sasa kuna haja gani ya kukupigia?
Upo serious kweli? Frank, kumbuka nilikupa nafasi kubwa kwenye moyo wangu. Yote ni kwa sababu ya mapenzi ya dhati kwako.
Sikia nikwambie Paula. Sio kila mwanaume anayekuacha hakupendi. Hapana. Wengine tunaamua kumove kwenye maisha yenu ili kuwapa watu wa kuwapa furaha na maisha mazuri ambayo sisi hatuna. Sasa kiko wapi leo? Nilikwambia siku ile, bwana, hii michezo yako unayoicheza michafu hii, matokeo yake yatakuja kuwa mabaya. Sasa ulikataa, uliendekeza ile nataka nataka tena, nataka tena, nataka tena. Sasa matokeo yake ndo haya. Mimi sitaki tena mpaka utoe ulichokuwa nacho tumboni.
Naomba usitumie madhaifu yangu ya kupenda wewe ukaniumiza mimi.
Eti unanipenda. Kwa upendo gani? Paula, nimekwambia kama mimi unanipenda, naomba utoe kiumbe ulichokuwa nacho tumboni. Bila ya hivyo mimi hapana. Naomba utoe ulichokuwa nacho kama unanipenda kweli Paula.
Usimnyanyase mtu anayekupenda Frank. Tambua iko siku atachoka.
Paula, kwani lini umeanza mesali mamangu? Kama kweli ungekuwa unanipenda, kwa nini umeshindwa kunisikiliza? Afu ambacho ukijui kitu kimoja tu. Sio kila mwanaume unayezaa naye utategemea atakuwa mume wako. Wengine wanapita tu kama hujui. Unaelewa? Ishi humo.
Leo wewe acha shoga yangu, yaani leo kuna joto.
Sio kwa joto hili shoga yangu. Wanatukomesha.
Yamerudi ya Magufuli ilikuwa la saizi kwa Samia lazima mmetu tunyoke.
Ni shida kweli. Wanatukomesha kwa kweli.
Shoga huyo. Umemwona?
Nimeshafika.
Karibu.
Asante, vipi?
Safi, karibu ndugu.
Niambie.
Safi vipi?
Poa.
Ndio ulikotoka.
Wazima?
Wazima jamani, karibu bwana.
Sijui wewe.
Jamani, mimi kichwa nileta hapa. Wakati naosha vyombo kutoka nje kumwaga maji sikakutana na Frank. Mwanaume yule nimembembeleza hata nielewe. Kwanza ananiambia ukitaka kuwa na mimi toa mimba.
Yaani huyo kama mawazo yangu ya siku zile niliyokuambia.
Usitoe mimba. Watoto wangapi wanazaliwa hawana baba? Kwenye swala la jina unampa jina la babako.
Hayo mengine tena.
Na kwenye masingomaza mbona wengi? Kwani wewe ndio wewe wa kwanza kupewa mimba na kutelekezwa?
Naona wengi.
Kuna watoto kibao hawana baba. Na baba sio kama baba wapo, baba wapo ila baba jina kama huyo Frank baba jina.
Hapo hapo wewe kwanza tu unaishi unasaidia. Tena ongeza tena mzigo mwingine.
Pambana shoga yangu usitoe.
Basi mimi nimeshindwa kuwaelewa. Ngoja nikafikirie kwanza.
Dada yako mwenyewe kabembeleza kwa mume wake ili wewe uendelee kuishi pale. Umeletea tena mzigo wa mtoto.
Basi shoga yangu mimi hata sikuelewi kutoa mimba. Ngoja niwaache.
Sio ndio kupiga story shoga yangu. Yaani hadi unyolewe huu utatoka safari hii.
Wewe naye ukosi maneno.
Na ulivyo shine.
Ukosi maneno kwa hiyo.
Hey, haya bwana poa.
Heka heka.
Shoga yangu amekadi nywele za Yanga basi.
Bado Simba. Naona timu zote anacheza.
Huyu anachanganyikiwa hadi nywele zinapepea.
Kazi anayo mwaka huu. Ila mimi nimwambie hivi vinyenya vinyenya vitakuponza.
Si anavitaka.
Huyo Frank mwenyewe sasa. Hivi Frank usinamjua au humjui?
Simulete mbele nyanya pale gengeni.
Unajua nini mke wangu?
Mhm.
Yaani nimekuita hapa
Mm.
na kuzungumza nawe kidogo. Lakini yote kwa yote kupitia mdogo wako.
Mm.
Tangu alipoondoka siku zile nilipomwambia nisimkute nyumbani, mpaka kufikia leo sijawahi kuonana naye macho kwa macho.
Mm. Mm.
Sasa nakuagiza nikaombe ujumbe huu.
Mm.
Umwambie hivi, shemeji kasema hivi, hahitaji kuona tena kosa linajirudia kwa mara nyingine.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa maana asije akaanza kusema kwamba nataka tena, nataka tena, alafu ikawa mengine.
Mm. Mm.
Yaani akirudia tena, hakika sitaki kumuona tena.
Ni kweli mume wangu, unachokizungumza ni kweli kabisa. Maana toka ilivyotokea hiyo vurugu ya mwanaume wake alivyokuja hapa na kumtamkia yale maneno yalimwathiri sana mdogo wangu, kwa sababu mdogo wangu kweli kuna muda anakaa hana raha, hana furaha, ila anajitahidi sana mume wangu kumweka sawa na anajaribu kumtia moyo kama haya ni mapito tu ya kupita basi. Kwenye kufanya kitu kuna mawili, kuna kupata na kukosa. Basi kwa hiyo namfariji fariji ili aendelee kufanyaje kukaa sawa. Najitahidi sana kwa sababu mtu ukishakuwa na hali ile hutakiwi kuwa na stress, kuwa na mawazo mawazo. Anahitaji muda wote awe na furaha, ana amani. Unaona hata kile alichokibeba tumboni kinakuwa kinajisikia vile vile anavyokuwa anajisikia mwenyewe. Ndio mara nyingi najitahidi sana kumpa haya maneno ili asiathirike hata ule mtoto aliyepo tumboni.
Pia
Mm.
nataka nisahau, kuna rafiki yangu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi.
Mhm.
Kwa hiyo aliondoka nje, karudi.
Mm. Mm.
Kaniambia kwamba anataka kuja nyumbani, maana amenimisi sana. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi mke wangu, uandae mazingira ya mgeni, usije ukanitia aibu.
Hey, mume wangu nawe bwana. Ah, nimekuelewa mume wangu kwa sababu umeniambia mapema. Si unajua tena kitu mtu kishamwambia mapema basi lazima aweke maandalizi, na hivyo mgeni mwenyewe, maana nasikia unaniambia sijui alikuwa nje za nje huko, kwa hiyo lazima
Yaani ni hivi, yule jamaa
eh.
kwa kule kazini yeye ni mkubwa kuliko mimi.
Eh.
Sasa kaniambia mwanangu, mimi nataka nije kucheki nyumbani. Nikamwambia karibu.
Mm.
Sasa hamkawahi kuona ndoo za bafuni unazikuta sebuleni. Utanitia aibu. Naomba uweke mazingira fresh.
Hapana mume wangu bana, siwezi nikakuangusha wala siwezi kukutia aibu.
Kweli. Mhudumu. Fanya tuondoke zetu bwana.
Eh, mume wangu tushaburudika burudika, tumekosha mioyo, ila nimefurahi sana mume wangu.
Umeona eh?
Eh, nimefurahi sana. Abe,
Tunadaiwaje bwana?
nadai shilingi 10,000.
Haya 10,000.
Dada, nimependa huduma zako.
Asante, karibuni tena.
Haya asante.
Kingine imetosha.
Haya inatosha.
Imetosha dada.
Karibuni tena.
Haya asante.
Asante. Nimepapenda sana mume wangu, ni pazuri.
Tuondoke bwana.
Nimeenjoy. Nimefurahi.
Bwana tuondoke.